Mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba na mfanyabiashara Azim Dewji amewataka mashabiki wa soka nchini ikiwemo wa Simba na Yanga kujitokeza katika kuishangilia timu ya taifa Tanzania katika mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda utakaochezwa jijini Dar es Salaam.
Kwanza kabisa nataka ni shukuru serikali kupitia Wizara ya Michezo. Vile vile napenda kuwashukuru TFF wamesimamia na kuweza tukapata matokeo mazuri. Wengi wetu tulikuwa tutegemei kwamba tutaweza tukapata matokeo, lakini sasa naona ndoto za wengi inaanza kutimika kwa kuweza tukapata matokeo mazuri. Lakini vile vile nataka nimshukuru, nimpongeze mama. Mama amekuwa ameleta hamasa zaidi hasa kupitia kwenye vilabu vya Simba na Yanga ambao walikuwa wanashiriki mashindano ya kimataifa na kusahau kuwapatia motisha na hamasa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama. Saa nyingine huwa anawaza kwamba nimwombe anipatie mganga wake ili na sisi wengine tuweze tukapata mafanikio. Manake nasema hivyo kwa ajili mahala popote anapoweka mkono basi inakuwa ni mafanikio yenye baraka tele. Kwa hiyo mama, nitakuomba uniazime mganga wako siku moja. Ya pili nataka niwakumbushe wapenzi. Wapenzi mara nyingi sana, sio kama tunawabeza timu nyingine, lakini wapenzi mara nyingi ni wa Simba na Yanga. Kwa hiyo niwaombe kwamba kwa njia moja au nyingine mama akatusaidia, akatuwekea hamasa kwa kusema kwamba atatoa zawadi ya milioni 5 kwa kila goli. Kwa hiyo ile imeleta changamoto kubwa sana, kila mtu anaelewa. Na Simba na Yanga kama tumeweza tukafika kule, hiyo sababu moja ni kutokana na hilo la kwake. Kwa hiyo tutamrudishia vipi mama kitu ambacho ametusaidia? Tunaweza tukarudisha kwamba twendeni wote tukashangilia timu ya taifa siku ya Jumanne. Najua ni siku ya kazi, vile vile najua ni msimu wa mvua, lakini vile vile ni mwezi wa Ramadhani. Lakini tuoneshe uzalendo wetu wanavyotuonesha mama na wachezaji wenyewe wametuonesha kwenye mechi mara ya kwanza kabisa. Nimeona kwamba uzalendo wa wachezaji ulikuwa umezidi kupita kiasi. Kila mtu alitaka kutoka pale akiwa sio tu kikamua jezi lake litoke jasho, lakini alikuwa yuko tayari kuikamua jezi lake basi zitoke chembe chembe za damu. Kwa hiyo kila mtu alijituma sana, na wapongeza sana wachezaji kwa kujituma kiasi hicho. Kwa hiyo narudia tu kwamba kila mtu anaelewa, wapenzi wa Simba na Yanga wanaelewa kwamba mchezaji namba 12 ni wao wapenzi. Kwa hiyo tusiache timu yetu ya taifa, twendeni kwa wingi tukashangilie na tujaze ule uwanja ili tupate matokeo mazuri. Mimi vile vile nimesikia interview za mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Kwa mara ya kwanza nimefurahi kusikia mshabiki wa Yanga anamzungumzia vizuri mchezaji wa Simba na mshabiki wa Simba anamzungumzia vizuri mchezaji wa Yanga. Hii ni mara ya kwanza. Usually inakuwa kwamba watu wa Simba wanawashangilia watu wa Simba, wachezaji wa Simba, na wa Yanga huwa wanashangilia wachezaji wa Yanga. Lakini hii inatia moyo sana kwamba zaidi ya vilabu yetu kwanza ni taifa letu. Kwa hiyo nawashukuru na hao wapenzi ambaye walitoa interview na kusema kwamba kila mtu asahau kwamba huyu katoka wapi, huyu ni Mtanzania mwenzetu, na anapofanya vizuri basi anatubeba na sisi kwenye ulimwengu wa kimataifa kwamba na Tanzania wamo kwenye mpira.
Katika hatua nyingine, pia mfanyabiashara huyo Azim Dewji ameipongeza klabu ya Yanga kwa kumsajili mchezaji Ibrahim Bacca aliyeonyesha kiwango kizuri katika mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda ambapo Tanzania iliibuka kwa ushindi wa goli 1-0.
Mimi vile vile nataka niwapongeze Yanga kwa jambo moja. Nawapongeza Yanga kwamba huyu mchezaji nimemwona kwenye mechi ya Yanga wakati walikuwa wanacheza mechi ya kimataifa, mchezaji fullback anaitwa Ibrahim Bacca. Sasa huyo mchezaji alikuwa jana ndio nikaja nikajua kwamba alikuwa anachezea Pemba, baadaye akaenda Zanzibar, na kama Yanga wasingemuona basi angeishia akiwa yuko Zanzibar. Lakini uhodari wao au scouting yao ni nzuri, na mchezaji ameweza akacheza mechi ya kitaifa labda mara ya kwanza nahisi au ya pili baada ya kucheza mechi ya Yanga na wale jamaa wa kutoka nje. Lakini kwenye mechi ya taifa nahisi anacheza mara kwanza, lakini akacheza vizuri sana. Sasa hiyo ndio muhimu kwamba sisi tuweze tukawatafuta wachezaji humu ndani ili tuweze tukalea. Hakuna haja ya kutafuta wachezaji kutoka nje. Tunao vipaji, lakini tena narudia kwamba nawapongeza Yanga, wameweza kufanya jambo nzuri sana ya kizalendo na wamefanikiwa kumpata mchezaji ambayo ni mzuri. Mwisho nawatakia timu yetu ya taifa ushindi, na hii wachezaji wawe wanajua hii ndio fainali ya kufika fainali. Mungu akijalia tukishinda hii, basi kule mbele kutakuwa ni njia rahisi ya kuweza ya kupita. Maana tukishinda tutakuwa tumefikisha pointi 7. Tutahitaji moja tu ili tuweze tukaweza kuunda, tutakuwa na mechi mbili mkononi. Kwa hiyo naomba tu wachezaji wajitume zaidi na waoneshe team spirit. Jana tumeshinda kutokana na team spirit. Kila mtu alikuwa hachezi mpira individual, alikuwa anacheza mpira kwa pamoja. Kwa hiyo vile vile mwisho kabisa nimpongeze na mwalimu, ingawa sijapata bahati ya kuonana naye, lakini ameweza kupanga timu na game plan yake ilikuwa ni nzuri sana. Ndio maana wale jamaa wa Uganda walishindwa ku move kule katikati na mbele.